Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na familia ya Konde Gang wameweza kutoa siri nzito sana ambayo watu wengi walikuwa hawaijui, ni kwa nini Harmonize aliweza kutumia nguvu nyingi sana kumrudisha Kajala. Kwa nini Harmonize mpaka alikuwa analia kila siku, anaandika caption ndefu, "Take me back Kajala, take me Kajala", si ni nini, vitu kama vile, analalamika kila siku. Kumbe ilikuwa ni mtego tu, ulikuwa ni mtego ambao aliamua kufanya hivyo, akaamua kununua na renji, lakini kumbe Harmonize ni kitu ambacho alikuwa amekipanga, ni kitu ambacho alikuwa ameplan muda mrefu kwamba mimi siwezi kukubali mwanamke akaniacha kirahisi hivi na mimi nikaumia na kudhalilika kiasi hiki, acha na mimi nijifanye mjinga nimrudishe, halafu mwisho wa siku ndo nije nimwache, ili tuachane, moyo wangu uwe na amani. Umeona? Kwa hiyo wataalamu wa mambo, watu wa Konde Gang hapa, kuna shabiki mmoja anajiita 09 ni 0910 Captain ameweza kutoa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaijui, chanzo cha Harmonize kuweza kumrudisha Kajala, chanzo cha Harmonize kumwimbia Kajala na kumnunulia mazawadi yote yale ili aweze kurejea. Yeye kaandika na kusema kwamba Harmonize ni mjanja sana, Harmonize ni mjanja sana. Hivi ndivyo mnakumbushwa kuwa ukiachana na mpenzio na mliachana kwa mizengwe mizengwe na ikatokea mmoja wenu akataka mrudiane, basi usijaribu kurudiana naye tena. Wakati Harmonize anapatwa na ile kashfa na Paula kuonyesha ile ndoige, ilimuumiza sana Harmonize, ndio maana akatumia nguvu kubwa sana kumrudisha Kajala ili tu na yeye aje afanye jambo litakalompa uhuru kwenye moyo wake. Hivyo basi ana vitu vingi vya Kajala vya asili, wakati Kajala kajiachia kwa Harmonize. Kumbe Harmonize alikuwa na lengo tofauti kabisa. Siku Harmonize akiamua kumwaga mavitu ya Kajala, hii nchi itasimama, niko pale. Kwa hiyo unaona kwamba Harmonize yeye baada ya kuwa ile video za mara ya kwanza zimevujishwa, watu wakaona ndoige yake, wakaiona, wakaanza kusema Harmonize kuna hivi na hivi, wakamcheka sana, hadi viongozi wakawa wameona jinsi alivyo maumbile yake. Kumbe hicho kitu kilimuuma sana na akaishi nacho moyoni. Huyu ni shabiki anakuambia, anakupa za ndani kabisa, na akawa amejisikia vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku akaamua na yeye aje alipize kwa kufanya vitu na kuchukua kurekodi video. Kipindi hicho Kajala ameshajisahau kama mimi tulishawahi kufanya hiki na mwanaume na video zake tunazo, wakajiachia. Sasa mwisho wa siku sasa hivi kinachokuja kufuata ni ndoige juu ya ndoige, maanake Kajala akijichanganya tu kumwaga vitu ambavyo vingine vya ndani, basi atakutana nacho hewani. Kwa akasema kwamba sasa Kajala mgeni wa mambo hayo, unasahau kama Kajala aliwahi kuwa Bongo Movie. Kajala akachukua ndinga zake kasepa. Kajala ni Bongo Movie, usisahau hilo. Wasema kwamba Harmonize atamwachia hizo gari, hawezi hata siku moja. Wasema hamna lolote, kila ndage hana akili hizo bana, wa Makonde akili hizo hawatazipata wapi? Wasema kama kweli wameachana, Hamo amejua kujilipiza kweli. Wasema ndio maana sitaki kurudiana na ex wangu, labda naye amekuja kimarengo na sio kimapenzi. Maex hawaeleweki hata siku moja. Wasema ila huu mwandiko mbona kama ni wa mganga hivi au mnaonaje? Wasema kwamba nitasimama nchi gani labda yake sio Tabata. Wanasema kwamba ila mdada hana raha kabisa, ana force tu kujiandikisha kwenye mtandao wa kijamii, lakini Kajala inaonekana hayuko sawa kabisa, anaumia na anatamani hata Harmonize aongee chochote, lakini mwamba ndo kakaza, hataki kumpa ya time, hataki kuongea kabisa. Ndio maana sitakagi mimi kurudiana na maex wangu kwa sababu kama hizi hizi. Kasema da, nimepata somo, kwani Harmonize hatalaumiwa tena, alikataliwa na kurudisha, alikataliwa na akamrudisha, na sasa hivi wameachana. Kwa hiyo ni draw, hakuna wa kulaumiwa. Yaani Kajala alijipendekeza mwenyewe na amekutana na ndoige ya uso. Wasema haha, oya, kumbe nimefichua siri bwana. Hiyo inaitwa all side to score.
Ukiamua kumove basi move, lakini ukijichanganya kubaki ndo aibu inakukuta. Wasema nyie nimeanza kuogopa mjue. Wasema ogopa sana kurudiana na mtu ambaye alikuumiza halafu ukataka tena kurudiana naye. Jamani, hapo wanawake tujifunze, hilo ni somo kabisa tosha. Hiyo ni siri ambayo ipo. Harmonize alifanya hivyo ili kuja kulipiza na sio kuwa na mapenzi ya kweli kwa huyo mwanamke. Sasa acha kitu kimkute. Wasema wanawake tunaumizwa sana sababu ya udhaifu wetu. Mungu atusaidie. Wasema tangu lini sisi wa Makonde tukazidiwa akili? Mahaba tunajua, mikuki tunayo ya kutosha, mishale ndo usiseme. Yaani sisi ni mwendo wa kulipiza tuna kulipua. Wasema mimi kuna dem ilikuwa hivyo hivyo, nilimzimia sana hapo mwanzo akaniacha, niliumia sana, nikamwomba msamaha miaka 2 lakini hakunielewa, ndo nikaenda kumloga akanipenda kinoma, alafu nikaja kumwacha. Yaani ndo hivyo kabisa. Yaani mimi siwezi ukanitesa alafu nikakuacha kirahisi tu. Wasema wakati mwingine Mungu huwa anamrudisha ex wako kuona kama umeacha ujinga. Sasa kilichomkuta ndo hicho. Wasema sasa Kajala chula kitambo ana umaarufu gani unaompa kipato kwamba akimchafua atakosa kuishi? Chula hata ukimchafua kwa kuonyesha nyuchi yake ukiwa hawezi akashtuka kwa chochote kwa sababu yeye ni star kitambo, ni Bongo Movie kitambo sana. Wasema hiyo caption na hali ilivyo ni sawa na kuonyesha kuwa Team Konde mpo sawa na ila kiukweli mmepigwa na kitu kizito sana. Wasema ila kweli kurudiana na maex wako hakunaga mapenzi, heri tu mko mnakumbushia halafu anapita hivi. Wasema kwamba huyu Harmonize ni mimi kabisa, hiyo ni akili yangu mimi, ukiniacha lazima nikubembeleze turudiane alafu je nikuache. Wasema huu mwandiko utakuwa ni wa mwalimu wa sekondari. Wasema kila nikifikiria eti Harmonize alimsema Diamond anatembea na msanii wake tena akamkejeli anachoka. Leo hii kiko wapi? Yeye kampa mimba kabisa msanii wake. Da, acha nimpende zangu tu Mondi aise. Mondi hana mambo mengi. Asema uchawi wenu hawaachani hata siku moja. Mtasema sana wameachana, lakini hawaachani. Mapenzi bana, yani hawa watu wameachana kwa mahaba yote yale. Mimi na mke wangu Mama Samiri sasa hivi tuna miaka 9 kwenye ndoa yetu na tujaachana, na bado namfanyia mambo ambayo ni mazuri tu kwa upande wangu. Jamani, hizo ni baadhi za comments. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini ya video, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.